Huu ni unga wa mlonge ambao unaweza ukaweka kwenye supu, kwenye mtori, kwenye chakula chako, kwenye chai, kwenye maji ya moto. Bado tukaongeza thamani tukatengeneza tea bag.
Maonyesho ya 88 Kanda ya Mashariki yameng'oa nanga kwa kishindo katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mkoani Morogoro, huku yakiwa na kauli mbiu isemayo ajenda ya 1030 kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Wananchi na viongozi mbalimbali wameweza kujitokeza katika maonyesho haya kwa lengo la kupata maarifa juu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi ni Samson Simon.
Tuishukuru sana serikali ya rais wetu mama mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi alivyoweza kuwezesha halmashauri mbalimbali na majiji kwenye uandaaji mzima wa maonyesho haya Nane Nane ambayo tunaamini anaenda kutoa tija kwa wakulima. Lakini pia tumpongeze kwa bajeti kubwa ambayo imewekwa kwenye kilimo. Hii inaonyesha alivyokuwa na nia thabiti ya kuweza kuboresha kilimo ambacho kinaenda kuongeza tija kwa wananchi, lakini pia kwenye halmashauri zetu. Tumepita tumeona halmashauri mbalimbali mambo mengi ambayo wanazalisha, lakini pia ujasiriamali mkubwa. Tumeona vikundi vya 10% vilivyoweza kuwezeshwa kwa kiasi kikubwa. Tumeona ubunifu wa watu mbalimbali ambao wameweza kubuni vitu mbalimbali kwa gharama ndogo sana. Lakini pia tumeona jinsi gani wananchi walivyoweza kuelimika, lakini pia wameweza kutumia changamoto kuzigeuza kuwa fursa. Tumeona bidhaa mbalimbali zimetengenezwa kwa kupitia hata vitu ambavyo vilikuwa taka, lakini wameweza kuzalisha kitu kingine. Mfano tumeona yule kile kikundi ambacho kimeweza kuzalisha na kutengeneza mapambo ya ndani, lakini pia tumeona ambao wanatumia takataka kwa ajili ya kuzalisha wale funza ambao wanaenda kuwa kama chakula cha mifugo na kilimo kwa ujumla kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tupongeze, na tunaona kabisa wananchi wetu watakuja kujifunza na wataenda kuzalisha kwa tija.
Tumejifunza kama Watanzania ambao pengine tuna maeneo madogo, tunaweza kufanya kitu ambacho cha kuweza kuboresha kupandisha uchumi wetu binafsi, lakini pia tumejionea vitu vingi, vyakula vya kutoka maji chumvi. Tumeona namna ya ufugaji wa bata, kuku, namna ya utotoleshaji mayai pamoja na mboga mboga. Tuwapongeze sana, na sisi tunakiri, tunachukua elimu hii kwanza kwa ajili ya kujifaidisha binafsi, lakini pia kufaidisha na halmashauri ambazo tunatokea. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, endeleeni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu kilimo amekipa kipaumbele sana. Kwa hiyo na sisi kama Watanzania tuonyeshe kama nia ya shukrani, lakini kwa ajili ya utekelezaji na kujiinua kiuchumi mmoja mmoja.
Kwa jina naitwa Johnson Kilendi, mimi ni mtaalamu wa mifugo kutokea Magito Stores Company Limited kutokea Dar es Salaam, na leo hii tupo hapa Nane Nane Morogoro kwa ajili ya maonyesho ambayo tunaonyesha product zetu mbalimbali. Product yetu ya muhimu kabisa ambayo leo tunayo hapa ni chakula cha mifugo hasa kuku, ambapo tuna chakula cha broiler, cha chotara, cha layers na wengineo. Lakini pia vile vile tuna product mbalimbali za kilimo, lakini pia vile vile tuna virutubisho, tuna madawa, lakini pia tuna vifaa mbalimbali kwa ajili ya wanyama na mifugo. Kwa hiyo karibuni sana katika meza yetu ambayo inapatikana hapa kwenye banda la Manispaa ya Kinondoni uweze kushuhudia vitu mbalimbali. Umuhimu wa maonyesho ya Nane Nane ni kwamba wafugaji na wasiokuwa wafugaji wanakuja kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ufugaji, kuhusiana na kilimo, lakini na bidhaa zingine ambazo zinakuwepo Nane Nane. Lakini pia sisi hapa kama kampuni tunapata exposure kubwa kwa wateja, tunapata fursa kuonana nao, kufahamiana nao, kujua shida zao ili kuweza kuongeza nguvu katika kipande hicho. Kwa hiyo nawashauri Watanzania wote, nawakaribisha Nane Nane Morogoro, waje kwenye banda letu, waje washuhudie Magito Stores Company Limited.